Kesi ya Zuchu kutoonekana na watoto wa Diamond Platnumz pale walipokuja Bongo inazidi kuzua mjadala mzito kwa kwenye mitandao ya kijamii. Naona waja wanatamani kujua sababu kwamba ni kwa nini Zuchu hakuwa karibu bana na watoto wa Diamond Platnumz, na kama tunavyojua sasa hivi inatakiwa aonyeshe ule ukaribu zaidi kuliko kipindi cha mwanzo ambapo alikuwa ni kwenye mahusiano tu ya kawaida na sio kwenye ndoa, lakini tayari ameshaingia kwenye familia hiyo mazima, ni mtu mwenye ndoa sasa hivi. Kwa hiyo hata wale watoto pia wanatamani ule ukaribu wa mama yao huyo mdogo, ama wa kuhisi kama mama yuko around kwa mapenzi ya Zuchu akiplay part kama mama yao vile vile, unaelewa. Zari alimsifia sana Zuchu na kusema kwamba ni mama, yes, ni mtu mzuri, hana shida. Kwa hiyo hata watoto wangu alikuwa anafikiria kwamba atawapokea vizuri, yani hana shida na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii imekuwa ni tofauti kidogo. Nakumbuka kuna siku nilikusogezea hii story nikakwambia namna ambavyo watu wengi sana wamelizungumzia hili, wengine wana comment pale kwenye page ya Esma Platnumz kuuliza kwani mama yao mdogo yuko wapi, mbona watoto wako na bibi tu muda wote, Zuchu yuko wapi? Na kile kipindi bana ilikuwa bibi ya Zuchu alikuwa yuko na Diamond Platnumz South Africa huko na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii kesi bana imefika hadi kwa mama Zuchu. Hii kesi imefika hadi kwa mama Zuchu, lakini zaidi imefika hadi kwa mama mkwe, mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz. Wote wamekalishwa chini na kuulizwa kwamba inakuwaje, mbona bidada hatujamuona na hawa watoto bana. Na ilikuwa ni raha kweli kweli watu kutaka kuona. Of course ingetengeneza picha fulani hivi, lakini ndio hivyo usifanye jambo kwa kuwafurahisha watu. Ndio maana huwa anasema pengine huwa anakuwa nao, yes, sema tu si mtu ambaye ana expose kwamba kila jambo basi lazima nionyeshe, kwa sababu wanaishi wote nyumba moja, kwa nini asiwe nao? Alafu watoto wamekuja Bongo, wamekaa karibia wiki moja na zaidi, unaelewa? Kwa hiyo kuwa nao ni lazima tu, sema tu ndo bibi ndo mpenzi wa kuposti posti nini, kwa anaposti zile moment ambazo yeye kama bibi yuko na wajukuu zake. Lakini Zuchu si mtu ambaye amekaa hapo muda mrefu. Yes, and tuseme amekuwa hapo nao kwa muda mrefu yeye, yani Diamond alivyorudi tu akaondoka naye. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi. Ndio maana Diamond Platnumz hatukumuona akiwa muda mrefu na hawa watoto this time. Of course wapo tu na bibi yao nini hivyo. Kwa hiyo hilo jambo bana ameulizwa mama yake na Zuchu kwamba inakuwaje, mbona Zuchu alikuwa mbali na watoto wa Diamond Platnumz, na Zuchu, I mean mama Zuchu akajibu, yes, akajibu. Ni Maimartha huyo, kama unavyomfahamu Maimartha ni mtu ambaye anachimbua chimbua sana mambo, yani kutaka kufahamu kwamba inakuwaje. Of course mama Zuchu ametoa jibu, lakini mama Dangote hakutoa jibu, yani kabisa alinyamaza alipoulizwa hilo swali. Alipoulizwa hilo swali yani alinyamaza kabisa. Lakini mama Zuchu akasema, yani hilo swali mimi unaniuliza mimi, kwa nini usingemuuliza mwenyewe Zuchu? Yani anamwambia sasa Maimartha, kwa nini usingemuuliza mwenyewe bibie Zuchu uje kuniuliza mimi? Mimi ninachojua Zuchu amesafiri na mumewe, yes, amesafiri na mpenzi wake. Mama Zuchu ndo alitoa hilo jibu. Lakini mama Dangote alipigiwa simu, kaambiwa mama shikamoo, akaitikia vizuri kabisa. Maimartha akaanza kumwambia hivi, naona ndo umegoma kabisa Zuchu kuwa karibu na watoto na vitu vingine kama hivyo. Sasa mama, hayo maisha hadi lini? Unajua vile anaanza kumnyambua nyambua bana mama Dangote, yani kwamba anachodai yeye ni kwamba mama Dangote ndiye ambaye hataki Zuchu awe na ukaribu zaidi kwenye hiyo familia, zaidi kwa watoto. Ndio kitu ambacho amekiuliza hapa, unaelewa? Na wengine wanasema basi ndio sababu bana pengine watoto walivyokuja Diamond Zuchu akaamua tu aondoke zake ili kupunguza shari hapo nyumbani, kwa sababu unapojua kwamba nyumbani mimi sipendwi, basi kuna namna tu natafuta sehemu nyingine ili kuendelea kuweka ile amani, yani kwamba haushindi muda wote nyumbani, pia unarudi tu muda wa kulala. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo unaviepuka kukua muda mrefu hapo nyumbani. Kwa hiyo alivyomuuliza hivyo mamake na Diamond, mama mkwe kama mama mkwe hakujibu. Yes, hakujibu mpaka Maimartha akamaliza mazungumzo kuhusiana na Zuchu hakujibu. Sasa waja wanasema jamani, Maimartha mwenyewe anasema wakubwa tu ndo mmeelewa ukimya wa mama yetu. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimetoa sura tofauti. Na Mama Dangote ni mtu ambaye si kwamba ana majibu, lakini unajua si kila kitu ni cha kujibu. Yes, sio kila kitu ni cha kujibu. Alafu umeona kabisa kwamba hapo amezungumziwa Zuchu, na mara nyingi sana watu wengi sana wanamuonaga Mama Dangote na Zuchu ni vitu viwili ambavyo havipatani. Na hata ile picha ya harusi unajua Mama Dangote aliposti, lakini sasa hivi ameifuta, yani ni haipo.
Yes, kwa hiyo sio vitu ambavyo yani ni sio mtu ambaye anamuentertain sana Zuchu, ndio maana watu wengi sana wanajiuliza, jamani, ni mtu na mkwe wako kweli, mkamwana wako kweli, kwa nini basi usinanilia mkaza mwana wako, kwa nini yani usiwe karibu naye, kwa nini usimfurahie, kwa nini usimpende? Unaona? Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa, kama huyu hapa alicomment akasema kwamba Mai, akili yako naijua mwenyewe, eti down down mama Dangote. Unajua ilifikia kipindi akawa anawasha mziki, yani hajibu ila anampa Maimartha miziki, yani nyimbo zile ndo anamwashia. Kwa hiyo Maimartha akawa anamwambia hebu sitaki huo, naomba down down na vitu vingine kama hivyo. Mwingine alicomment akasema mimi nakwambia ipo siku yako Mai, utapigwa hadharani. Mwingine alicomment akasema tuko na wewe mpaka wakati ya mashavu yako. Mwingine amecomment akasema msanii ni Zuchu tu, tushachoka kila siku ni yale yale. Mwingine anasema kwamba da, mnafiki sana huyu mama, yani kwamba huyu mama Dangote ni mnafiki. Mwingine alicomment akasema huyu mama naye inabidi tumchunguze vizuri. Kwa nini yeye kila siku ana tofauti na wakwe zake? Ndio maana Diamond hawezi kuoa kwa sababu huyu mama yake au Freemason hawataki mama mkwe aende sawa na wakwe zake. Kila siku ni yeye tu, halafu ajishtukie kuwa uswahilini tumemshtukia, kuna kitu kinaendelea, sio bure, nyie chunguzeni mtaona. Kwa hiyo kwake anaona kabisa kwamba ni hakuna yule mkwe ambaye aliwahi kuwa karibu naye ama alikuwa na mapenzi naye. Watu wanasema ni Alia tu ndiye ambaye mama Dangote alikuwa ana ile hulka hulka ya kumexpose sana, unajua. Yes, yani ni mtu ambaye yani hivyo yani alikuwa anampenda kwa mapenzi yote, lakini hakuna mwingine ambaye aliwahi kumpenda ama kuwa karibu naye nini. Yani lazima tusikie skendo skendo za hapa na pale. Kwa hiyo wanadai huenda kuna kitu kinaendelea, inabidi achunguzwe. Mwingine alicomment akasema kwamba unavyoongea kama dokta sasa anahoji mgonjwa. Mwingine alicomment akasema kwamba leo nimecheka eti. Huyu anasema mimi nilikuwa na mama mkwe kisonoko kama huyu, dawa yake kumganda mwanawe mpaka mwisho. Mwingine alicomment akaandika kwamba aibu naona mimi, naelewa. Lakini mwingine alicomment huku akasema jamani, huyu mtoto kashakuwa tu. Mwingine alicomment akasema if never give up was a person. Mwingine akasema ila unafiki. Unasema Mama Dangote mama la mama. Mwingine amecomment akasema una haya. Mwingine akamwambia una wazimu. Mwingine akamwambia ni mwehu. Anasema huyu mama atakuwa kuna jambo ameliandika hapa siwezi nikalisoma. Mwingine alicomment akasema wanawake mjiongeze, msitafute lawama kwenye familia za watu. Hamtakiwi ukweni, msilazimishe ndoa, mama ni mama tu. Hakutaki kwa mwanae, ndoa haitodumu. Na hapa ametoa kodi kwa wale wanawake ambao mnajiona mnapendwa na wanaume lakini kwa wakwe kidogo hivyo. Kwa hiyo ukijiona tu kwa mkwe wewe hutakiwi, yani mama mkwe hakupendi, baba mkwe hakupendi, basi jua kwamba hiyo ndoa haitokaa iwe na furaha. Na kama sio mvumilivu basi hiyo ndoa ni haitodumu. Lolote ile inaweza likafanyika mama mkwe kukuondoa kwa sababu wewe ni mtoto wake. Yani mama ni mama tu. Yes, yani mama ni mama. Kwa hiyo hapa sasa anayemsema ni nani? Ni Zuchu. Kwa hiyo mambo ni mengi jamani, mambo ni mengi. Mama Dangote hakumjibu chochote kile Zuchu. Yes, hakumjibu chochote kile kuhusiana na Zuchu ama hakujibu chochote. Hapo amebaki tu kuendelea kupiga nyimbo, wala hajatoa lile jibu ambalo linaeleweka kueleza sababu kwamba hivyo yani imekuwaje, yani ugomvi wenu mpaka lini na vitu vingine kama hivyo. Au nafikiria kwamba kuna shida ndio maana Zuchu hajaweza kuonekana na watoto Diamond mpaka wameondoka, hata ile picha ya pamoja tu. Lakini hatufikiri mbona safari iliyopita alikuwa nao akaenda nao hadi kucheza. Bana akakodi Costa Zuchu, bana Costa ikakodishwa akawa na watoto kama wote, wengine ni marafiki wakina Tahia, bana wakina Tifa nini, wameenda beach. Zuchu ndo kama kadada kao, naambia tunasema jamani, Zuchu mbona kama dada sio mama. Kwa hiyo si kila kitu ambacho lazima tuone, sema ndo ipo waje likiwafikia jambo ama wakiona kitu tofauti ni lazima wahoji. Achilia comment.